Ni alamukumul faraidh ni Zaid bin Harith. Huyo ndio alikuwa bingwa sana wa elimu ya mirathi. Ni elimu mustakila imetengwa na ni masala marefu, ndio masala marefu sana, mpaka kuna mirathi za ghariki, za hariki.
Mm.
Sasa za ghariki ni watu wakiteketea kwenye maji, mirathi zao zinakuwaje? Na kulikuwa na watu pengine hapo wanarithiana, yuko baba, yuko mtoto, yuko pengine mama na watoto wake na nini. Sasa wakizama kwenye maji mara moja hivi, sheria inakwambiaje? Haya ni masala, nani anatanguliaga kufa kwenye maji kati ya mwanamume na mwanamke? Wakizama kwenye maji, nani anatangulia kufa? Haya, nyumba inaweza ikaungua hivi na moto, watu wote waliokuwa pale ambao kwamba ni wanarithiana, yuko baba, mtoto na nini, nani aliyotangulia kufa ni nani, ili ijulikane mirathi ni nani.
Baba.
Lakini haya ni masala, kuna mirathi alhamli, mpaka mirathi ziko za mimba, hata mimba huwa zinarithishwa, lakini ni masala ambayo kwamba yanasomewa kitaalamu kujulikana.
Naam.
Lakini sisi tunarudi, acha haya masala, sio kwamba ni muhali kutokea. Silizama siku moja meli ziwa Victoria likazama pale, na kulikuwa na watu wanarithiana pale pale, yuko huyu anarithi huyu, lakini pengine wameacha mali zao ziko huko. Nani ndio wa kwanza atakayetangulia? Kwa sababu kuna masala marefu ya munasahati yanaitwa mata maitu alawali thumma mata maitu thani thumma mata thani. Amekufa maiti wa kwanza, kabla hajarithiwa yule maiti wa kwanza, akafa huyu mwingine ambaye kwamba tena alikuwa anarithi yule maiti wa kwanza. Kabla hajanani, watu wanalimbikizaga sana masala ya mirathi, sababu watu wengi zaidi wamezoea. Watu wanaofanya mirathi ni wachache sana, ni wachache sana. Hata sisi tunasema tu, au sio? Lakini nyie ndio mnajua, wala tuingilii masala haya. Sababu safari moja niliongea hii, bwana mmoja akanifuata, anagombeza eti kiongozi wa dini, kwa sababu anasema wewe nani amekwambia eti huyu? Jamani, kamwangalie kabisa, ananigombeza eti kwa sababu nilikuwa naongelea masala ya mirathi.
Mirathi.
Sasa huyo moyo wake mnamjua, hata nikikwambia imamu anajua. Niliwahi kugombezwa mimi kwa sababu ya mirathi. Mbona unaona kama unaingilia sana maswala baba?
Masuala ya
Ujue mtu huyo moyo wake uko kwenye zile mali za watu.
mali.
Anaona hapa kukinani, kuna watu wanajaribu kutawalia tu. Kuna hata maiki inaanza kukataa. Usikazane sana na mimi sije nikagombeza tena. Yaani anakuambia ongelee, sisi mtaongelea tu, kwani maneno yangu haya sio maneno, ni Mungu ameeleza kwenye kitabu, au sio?
Sawa sawa sawa.
Masala ya mirathi yako, au sio? Sisi ni tunazindua tu, kama mna hiari, au sio? Kila mtu ana hiari yake, mnaweza mkafanya au simsifanye basi, au mtu watu wengine si wako ni wababe tu, anatawalia tu, hamna hizi ni za kwangu tu, mimi nasema hiki ni cha kwangu tu kile, hata kile ni cha kwangu, hamna mtu alafu nione mtu amesogea. Wengine wanajitapa mambo ya uchawi, au sio? Kwa ukinani utaona nitafanyaje, au sio? Tumeona si masala mengi na tunapambana na masala kama haya, na mengine tunaulizwa na masala, lakini suluhisho lake ni nini? Ni hayo. Kwa hiyo Mungu awabariki inshallah, awape subra. Huyu ni jamaa yetu alikuwa karibu sana, Bwana Juma, jamaa yetu alikuwa karibu sana.
Naam.
Mwanzo alikuwa ni jirani yangu kabisa, tunakaa naye, lakini hata masala ya kusoma soma na alikuwa ni kama mwanafunzi wangu. Saa zingine alikuwa anasoma soma kwangu nini, wakati nakaa area hii kwa imamu. Huyu imamu ndio amenilea sana hapa mjini. Nilikuwa nakaa area hii, nilikuwa nasoma soma na jamaa wengi kabla mimi sijahama. Kwa hiyo hata huyu nilikuwa nasoma naye, ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ndio maana umeona nimetoka mbali huko. Mimi nakaa mashariki kabisa huko, nyuma ya mlima Waziri Mkuu kwa huko. Sija kaona huyu jamaa amekuja kufanya nini sasa huko.
Lazima ueleze watu waelewe.
Nimekuja huku, huyu ni mwanafunzi wangu alikuwaga, japokuwa ni mkubwa kiumri kwangu, lakini ilikuwa ni mtu nashirikiana naye vizuri sana. Alikuwa ni mwanajeshi, lakini alikuwa anapenda sana mambo ya dini. Alikuwa yuko karibu sana. Na hata imamu nafikiri ni shuhuda. Na ndio maana ametoka hata area hii amekuja huku kwa sababu ya mazingira kama haya. Maana tunajua walimu hawapendagi sana kuingiliwa kwenye sehemu zao, au sio? Unajua haya masala. Hata mimi sipendagi utoke huko, mimi nakaa huko, unakuja unajifanya tena eti unakuja kusimamia masuala.
Mwambie jambo.
Lakini sisi ni tumekaribishwa tu, mwenye jambo alikuwa ni hawa na hawa walimu ndio mitaa yao, au sio?
Mwa mnachunga sana masala haya. Usitoke huko ukaenda mahali tu unajifanya unaingilia, unaongelea ongelea masuala eti fanya hivi fanya hivi. Huyu ametoka wapi? Walimu hawapendagi haya masala, au sio? Kwa hiyo inshallah tuombee Mungu inshallah, waliotangulia Mungu awasamehe, siochoche sana.
Bila watu. Amen.
Basi nafikiri tuishie tu hapa. Imamu ndio bado haja amechelewa.
Endelea kidogo mwalimu hapo kwenye mirathi hapo.
Naona
Wanagusa hapana,
Atawaudhi watu bwana. Hapana.
sawa,
mirathi.
Sogea sogea kwenye mirathi hapo.
yakihitajika tutaeleza kama mtu atataka na mistake. Ni masala marefu, ni kweli, yanataka kweli. Kuna mambo ambayo kwamba yanatakiwa kabla ya mirathi, kuna arkanu lirthi siku, au sio? Wale ambao kwamba ikhtilafu dini huwa hawarithiani, kama dini hii na dini hawarithiani.
Sawa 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 sawa.
Na kuna mambo yanatakiwa kabla hamjafanya mirathi, inatakiwa uangalie kuna haki almutaalliqu bi aini tirka, kuna haki zinazofungamana na ile mali ya marehemu, au sio?
Naam. Sawa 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 sawa
Cha kwanza muangalie ni aduyun almustaqirra, kulikuwa na madeni, msije mkarithisha wakati maiti anadaiwa.
sawa. Anadeni
Unaelewa vizuri. Kuna haki zingine ambazo kwamba zinazofungamana, haki zinazofungana na haki za Mungu.
na Mungu.
Zaka, kama mtu alikuwa na mali, je, ile mali imetolewa zaka au haijatolewa zaka?
Hija.
Je, hija ameenda hija huyo?
Naam.
Kama alikuwa bado hajaenda hija, inatakiwa ile mali yake ichukuliwe, mtu aende kumfanyia ibada ya hija, na anayeenda kufanya ibada ya hija lazima awe amefanya ibada ya nini?
Kumwijia amesha
Ya hija, na yeye sio mtu ambaye kwamba alikuwa bado hajafanya. Aliyofanya ibada ya hija ndio anatakiwa. Kwa hiyo muangalie kama kuna mtu alikuwa amefikia uwezo anaweza akaenda hata hija na hajaenda, anatakiwa ichukuliwe mali. Muangalie hata nyinyi masala kama na hija sasa hivi zimefika milioni 17 kama na mia ngapi. Hizi siku za nyuma zilikuwa milioni 15. Na kila siku mwaka na mwaka huu kumekuwa na mtihani, sijui kama hata ibada ya hija itafanyika. Haya mavita nayo yameharibu. Wazungu tunasema wanaharibu sana mazingira, haribu sana wazungu.
ulimwengu
Ni jitu liko hivi tu, hata ukiliangalia, lakini limevuruga ulimwengu.
linatishia, linatisha.
Tumepandishiwa manauli kwa sababu ya mtu huyu mmoja duniani.
Naam,
Unaona, hiyo ni matatizo makubwa sana. Mtu mmoja anaweza kaleta fitna ya dunia, na hii ni taabiri zilikuwa zimeelezwa.
naam.
Unaona, hata ukimwangalia huyu mtu kweli ndio anavuruga ulimwengu hivi, watu wanakufa ovyo, au sio? Lakini kwa sababu ya maneno yake tu. Na huu mimi ndio mbaya zaidi. Tulichoongelea mambo ya ibada ya hija, kama ilikuwa bado, kama kuna uwezekano basi, kama ni mali mzee si alikuwa anafanya hata alistaafu, au pengine kulikuwa na mali alipewa nini, au sio? Alikuwa anafanya kazi. Kama kulikuwa hajafanya ibada ya hija, atafute mtu ambaye kwamba pengine amefanya ibada na zee akafanyiwa ibada ya hija, kwa sababu ni jambo la wajibu. Ni mambo ni mengi ya kueleza, wanaorithi ni watu gani, au sio? Taaluma hizo nazo zinatakiwa. Si kila mtu kama ni ndugu tu anarithi, au sio? Sio kila mtu kama ni ndugu tu anasogea anataka afanye na mimi harithi na yeye. Na kuna watu wakiwepo au wanazuia watu wengine. Alwarithuna min arrijali ni wangapi? Ni 10, au sio? Wa minan nisai ni 7. Lakini sio wote, mtu akifa hawa watu saba wote wanarithi, hapana. Kuna taratibu zake, hao wakiwepo unaambiwa nyewe kaeni. Na kuna kitu kinaitwa hujubi hirmani, hujubi nuksani, au sio? Wakiwepo hawa anapunguza fungu la mtu, hawakiwepo huyu fungu lake inakuwa hamna kabisa, hawezi kufanya mirathi, au sio? Kuna watu kama mtu alikuwa na mali anajisogezaga sana. Kama mtu ana mali anajisogeza, alikuwa ni mbali tu. Utaona hata huyu undugu ule ukalkuleta tu, nasema bibi yake si na nani na nani ndio walikuwa pamoja, lakini sasa wewe umekuja kufanya nini? Utarithi wewe bibi yake na bibi yake kule na nini, uje ufanye mirathi huku? Lakini tumeona, mimi nimeona jamaa yetu mmoja alifariki, watu wako mbali tu, yaani undugu ule wa kalkuleta kabisa huko mbali tu amejisogeza. Kuna jamaa anashughulikia tena, anafuata viwanja viko wapi, si anafanya hivi, anashughulikia, anasema mapato ya jamaa alikuwa anafanya kazi, mapato yatoke, si yafanye nini, yeye anajifanya anashughulikia. Wakawa wanauza viwanja vingine vya yule jamaa, wanafanya hivi, wanashughulikia. Kwa hiyo ni mtihani. Kwa hiyo kutawalia mali ya mtu bila haki yote kuna matatizo makubwa. Hasa kwa mfano shamba kama hili ni shamba la mtu, namaliza nafikiri binadamu ana tabia ya kuchoka. Shamba kama hili ni la mtu ambaye kwamba alafu ukatawalia ukawa na lima.
Mahindi yakawa yanatoka kama hivi, lakini unalima shamba la mtu umetawalia kwa njia ya haramu. Mahindi yanatoka kama haya, alafu unalisha watoto, au sio? Ndio unalisha watoto wako, wanakula kile chakula, alafu wanazaliana kutokana na chakula cha haramu, na wanazaliana watoto, au sio?
Haramu.
Sababu binadamu wanazaa kutokana na vile vitu anavyokula, au sio?
Anapokula, naam.
Unazaa, unazalisha kutokana na vitu. Sasa hata wale watoto sijui kama watakuwa ni wazuri hao, wanazalisha kutokana na chakula cha haramu. Kwa hiyo haya ni matatizo tulionayo, ndio maana tukatahadharishwa kutawalia vitu vya mtu aliyofariki bila mpangilio maalum. Kuna matatizo makubwa sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah, naombeni niishie hapa, tusiwachoshe watu. Sasa hii ni zamu yako. Leo hujaomba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا صريخ المستصرخين يا غياث المستغيثين يا مجيب الدعوات المضطرين يا إله العالمين. منك طلب حاجاتنا وأنت أعلم بها فقمها بحولك وقوتك يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.